Bwana Yesu asifiwe sana, baba yangu na mama yangu mcha Mungu. Karibu tena katika hii channel na mko pamoja na Mama Francine Kamikazi, na leo tutazungumzia kuhusu umuhimu wa wanandoa kuomba kwa pamoja, umuhimu wa mke na mume kuomba kwa pamoja. Kuna faida nyingi katika ndoa ambayo inaomba kwa pamoja. Tunaona vile adui anavyo fuata ndoa sana. Ndoa nyingi zinashambuliwa, zipo katika mashambulizi hakika, na watu wanajiuliza ni kwa nini ndoa nyingi zipo katika mashambulizi ya yule muovu. Lakini jibu ni moja tu ya kwamba wanandoa tumekuwa na mambo mengi, tunakimbia kuna kule kwa ajili ya uzima, maisha, kila kona maisha yamekuwa magumu, kila kona hali ni ngumu, hali ni ngumu kabisa. Kwa hiyo nakuta mke na mume wanashinda katika pilika za maisha, na hadi wengine usiku wapo katika pilika za maisha, inachofanya ya kwamba wanandoa wanakosa kabisa kabisa muda wa kuwa pamoja. Lakini kuna faida kubwa sana pale ambako wanandoa wanakuwa na muda wa kushirikiana pamoja kwa neno la Mungu, kushiriki pamoja, kusoma neno la Mungu, kuwa na maombi kwa pamoja ni jambo muhimu na la maana sana, kwa sababu wakati wanandoa wanapokuwa na muda wa maombi kwa pamoja, inawafanya waelewane zaidi. Mke na mume wataelewana zaidi, watakuwa pamoja zaidi, watajisikia, wataelewana zaidi. Kila mmoja inakuwa rahisi kuusoma moyo mwenzako wakati mpo katika maombi. Na wakati mke na mume wanachukua muda wa maombi kwa pamoja, kumlilia Mungu kwa pamoja, huwa wanapitia mapito ya ndoa kwa pamoja. Maana hii inawasaidia kujua kwamba wakati wa mapito katika ndoa nani wamkimbilie kwa pamoja. Wanajua kwamba wamkimbilie Mungu ili apatie hekima na busara ya kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo maombi ya mke na mume kwa pamoja ni ya maana sana katika ndoa, ni ya muhimu sana katika ndoa, ingawa adui amefaulu sana kwa kupoza au kuzima moto wa maombi katika ndoa, lakini maombi ya mke na mume ni jambo kubwa na la maana sana sana. Maana mke na mume wanapokuwa na muda wa maombi kwa pamoja, hii inawafanya kuwa na mwelekeo mmoja wa maisha. Wanakuwa na mwelekeo mmoja, wanaelewa vitu kwa pamoja, watatia mipango yao kwa pamoja, kwa sababu maombi huwajaza hofu ya Mungu, na hivyo watakuwa na mipango yao ya ndoa kwa pamoja, maana watamtia Mungu mbele. Na wanapomweka Mungu mbele katika maisha yao kupitia maombi, basi wanaenda njia moja, kwa sababu katika ile Zaburi 127 anasema ya kwamba, ule mstari wa kwanza anasema Mungu asipoujenga mji walindao na kukesha wanafanya kazi bure. Kwa hiyo wakati mke na mume wamechukua muda wa kuwa pamoja katika maombi, hakika huwa mipango yao yote inaenda vizuri. Maombi pia kati ya mke na mume inawafanya mke na mume kuwa karibu na Mungu zaidi, maana wanahimizana kumkaribia Mungu zaidi. Kwa hiyo kwa kweli maombi ya mke na mume ni ya muhimu sana, japokuwa tunakuwa na na mambo mengi, pirika nyingi, mchana, siku kutwa, lakini hakika maombi kati ya mke na mme kwa pamoja ni ya muhimu sana. Maombi ya mke na mume ni mazuri kwani yanafanya hata msamaha kuwa rahisi. Wakati wa mvutano, ikiwa mke na mme wana tabia ya kuomba kwa pamoja, tabia ya kuomba kwa pamoja, hata msamaha wakati wa mvutano, hata msamaha unakuwa rahisi. Na ndiyo maana kwa kweli maombi kati ya mke na mume kwa pamoja, kwenda kumlilia Mungu kwa pamoja, kupiga magoti mbele za Mungu kwa pamoja ni jambo la maana sana. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana kuwa na muda mzuri wa maombi kama wanandoa. Maombi ya pamoja kati ya mke na mume inawasaidia mke na mume kunyenyekea kama mke na mume, kwa sababu kuna ndoa ambazo unakuta mume na mke wameanza wakiwa na hali ya chini kabisa kimaisha, halafu wanakuwa pamoja kimaombi, wanashirikiana, wanatiana moyo, lakini pale ambako Mungu anaanza kuwabariki, basi unakuta kiburi kinaamka. Lakini wakati mke na mume wanaendelea kuwa pamoja katika maombi, kunyenyekea katika maombi, basi hao mke na mume watanyenyekea pia katika ndoa yao, kwani kwa mke na mume hapatakuwa na majivuno kwamba wamebarikiwa, hapana, lakini watanyenyekea kwa mmoja kwa mwingine, watanyenyekea mmoja kwa mwingine kama wanandoa, watafurahia baraka zao kama wanandoa. Maombi kati ya mke na mume ni jambo la muhimu sana. Wakati mke na mume wanafanya maombi kwa pamoja, wataweza kumshinda adui ambaye anakuwa akitafuta kuwagawanya. Maana kila siku, kila inapokuwa leo, kila itwapo leo, adui anazunguka kama simba mwenye njaa, anazunguka katika ndoa za Wakristo, za wateule, ili apate kuzivunja na kuziharibu. Lakini wakati mke na mume wamekaa kwa pamoja na wanaenda mbele za Mungu kumlilia Mungu kwa pamoja, Mungu huwaibia siri, Mungu huwaibia siri ya ile mpango ya adui, na wanakuwa washindi, wanakuwa na uwezo wa kushinda mipango ya adui ya kuwagawanya. Wakati mke na mume wanakaa pamoja kwa maombi, pia inakuwa ni mfano mzuri pia kwa watoto wao. Maana watoto hujifunza sana kwa yale matendo ya wazazi kuliko maneno ya wazazi. Watoto wanajifunza mno mno kupitia yale wazazi wanaoyatenda. Kwa hiyo wakati mke na mume wanakuwa na muda wa maombi kwa pamoja, inakuwa ni mfano mzuri sana kwa watoto. Kwa kweli Mungu atusaidie sana, Mungu atutie nguvu, kama vile Wagalatia 6:2 inavyosema ya kwamba mchukuliane mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Mungu. Basi Mungu wa mbinguni atusaidie sana kama mke na mume kuwa na muda wa kuomba kwa pamoja. Pamoja ya kuwa tuna mizunguko mingi, mambo ni mengi, kila kona hali ni ngumu, kila kona watu wanalia hali ni ngumu, ni kweli, lakini pia tujitahidi tuombe Mungu tupe neema, tutenge muda wa maombi. Maana tunapozidi kuombeana, wakati mume anamwombea mke wake, ndipo pia na Mungu hujaza upendo kwa ajili ya mke wako. Wakati mke anamwombea mume wake, Mungu pia hujaza upendo kwa ajili ya mume wake. Tuombeane, tuombe kwa pamoja ili tuweze kuwa na nguvu na ili tuweze kushinda na ili tuweze kuishi kwa pamoja kwa upendo na kwa umoja wa Kristo. Basi ni hapa kwa leo. Mungu awabariki sana. Tunaishia hapa kwa leo. Mungu awabariki sana. Ni hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Mungu awabariki sana. Amen.